Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Janga la COVID-19 ni kengele ya kutuamsha sote, ameeleza katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Mpango wa shirika la kimataifa la nishati ya atomic wapokea zaidi ya dola milioni 4 kusaidia nchi kupambana na COVID-19. Na leo mashinani tutakwenda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako mfanyakazi aliye mstari wa mbele katika vita dhidi ya COVID-19 anaeleza anavyojikinga na maambukizi. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni ANOLD KAYANDA nikikusalimu leo Jumatatu ya Mei 18 mwaka 2020. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema janga la virusi vya korona ni kengele ya kutuamsha sote, hivyo ni wakati wa kushikamana na kusaka kinga na tiba ya kutokomeza ugonjwa huu unaoiyumbisha dunia. John Kibego na taarifa zaidi.
Antonio Guterres ameyasema hayo leo katika ufunguzi wa Baraza la Afya Duniani lililofanyika kwa njia ya mtandao Geneva, Uswisi, akiongeza kuwa janga hili limedhihirisha udhaifu wa dunia licha ya utaalamu wa kisayansi na maendeleo ya teknolojia yaliyopatikana katika miongo ya karibuni. Virusi hivi vimetuadabisha. Hadi sasa hatujui jinsi ya kuvitokomeza, kuvitibu au chanjo ya kujikinga navyo, na hatujui lini tunaweza kufanya haya. Katibu mkuu amesisitiza kwamba hata hivyo, udhaifu ulioanikwa na COVID-19 sio tu kwamba umeathiri mifumo ya afya, bali kila nyanja ya maisha duniani kote na taasisi zote. Ameliambia baraza hilo la afya kwamba udhaifu wa kuratibu juhudi za kimataifa za kupambana na janga hili umeweka wazi kama dunia ilivyoshindwa katika juhudi zingine za kimataifa, ikiwemo vita dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, kudhibiti uzalishaji wa nyuklia, kukomesha uhalifu wa mtandaoni, kwani vita vya mtandao tayari vimeshaanza, na kutozingatia sheria za kimataifa katika kulinda mazingira. Guterres amesema huu ni wakati wa kuamka na kukomesha ukiritimba huu. Hisia zetu za kutofanya lolote zituelekeze kwenye unyenyekevu mkubwa. Vitisho vya kimataifa vinahitaji umoja mpya na mshikamano. Katibu mkuu amewapongeza wote walio katika mstari wa mbele kupambana na janga hili la COVID-19, kuanzia wauguzi na wakunga hadi wafanyakazi wa maabara, wasimamizi na mamilioni wa wahudumu wa afya kote duniani ambao amesema wameweka rehani maisha yao ili kuokoa ya wengine. Amewaambia washirika wa baraza hilo kwamba Umoja wa Mataifa utaendelea kusimama na maelfu ya wafanyakazi wa shirika la afya ulimwenguni WHO ambao wanafanya kazi usiku na mchana kote duniani kuzisaidia nchi wanachama kuokoa maisha na kuwalinda walio hatarini, kutoa mwongozo, mafunzo na vipimo muhimu, matibabu na vifaa vya kujikinga. WHO haina mbadala, inahitaji kuongezewa rasilimali ili iweze kutoa msaada hususan kwa nchi zinazoendelea ambazo zinapaswa kuwa hofu yetu kubwa. Tunatungu kama udhaifu wa mifumo ya afya. Kuzisaidia nchi zinazoendelea sio suala la hisani au ukarimu, bali ni suala la kuimarisha maslahi yetu. Mataifa ya kaskazini hayawezi kulishinda janga la COVID-19 hadi pale mataifa ya kusini yatakapolishinda kwa wakati mmoja. Amekumbusha dunia kwamba huu si wakati wa kutupiana lawama na kunyoshana vidole, bali ni wakati wa umoja kwa jumuiya ya kimataifa kufanya kazi pamoja kwa mshikamano kukomesha virusi hivi na athari zake. Ameongeza kuwa dunia haiwezi kutafakari mustakabali uliogubikwa na hofu na mashaka, ni ama ilishinde janga hili kwa pamoja au ishindwe. Baraza hilo la 73 la afya duniani lililoandaliwa na WHO mwaka huu linajikita na janga la COVID-19 na linashirikisha nchi zote wanachama 194. Litakunja jamvi Mei 21.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limegawa msaada wa dharura kwa mamia ya wakimbizi, wahamiaji na waomba hifadhi mjini Tripoli, Libya, wakati huu hali ikizidi kuzorota kutokana na machafuko, vikwazo vya kupambana na janga la corona au COVID-19. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
Kwenye makazi ya waomba hifadhi mjini Tripoli, lori la UNHCR limesheheni msaada linaogawa kwa wakimbizi, wahamiaji na waomba hifadhi ambao unajumuisha chakula cha mwezi mzima, vifaa vya kujisafi na tembe za kusafisha maji zinazotolewa na shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF. Maelfu ya wahamiaji na waomba hifadhi wanakabiliwa na changamoto sababu kazi hakuna kutokana na hatua za kupambana na janga la korona au COVID-19, na makazi yao yaliyofurika yanafanya hatua za kujitenga kuwa kama ni starehe. Na hali imekuwa mbaya zaidi kwa wanaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hivyo UNHCR imeamua kuchukua hatua kuwasaidia.
Zainab Fahat ni afisa msaidizi wa masuala ya ulinzi wa shirika la UNHCR.
Ramadan is an important moment to show solidarity and support for people who are in need.
Ramadhani wakati muhimu wa kuonyesha mshikamano na msaada kwa watu wenye mahitaji, hasa wakati huu vita vikishika kasi na amri za kutotembea zikiwekwa kuzuia kusambaa kwa COVID-19 na kufanya kuwa vigumu kwa watu kupata ajira ya kuendesha maisha yao.
As conflict worsens and curfew measures put in place to prevent the spread of COVID-19 make it hard for people to find jobs to sustain their daily lives. This is the first emergency distribution that we're carrying out during this month, and we're hoping to reach as many as 4,000 refugees and asylum seekers with help, including food, during this month.
Huu ni mgao wa kwanza wa dharura tunaofanya kwa mwezi huu na tunatarajia kuwafikia wakimbizi na waomba hifadhi 4,000 kwa msaada ikiwemo chakula.
And we're hoping to reach as many as 4,000 refugees and asylum seekers with help, including food.
Wakati nchi nyingine hivi sasa zikiongeza juhudi za kupambana na korona, Libya inasalia kugubikwa na vita ambavyo havijapungua licha hatua za kusalia majumbani kujikinga na korona. Na janga hilo limeongeza adha kwa wahamiaji na waomba hifadhi hawa, huku wengine wakishindwa hata kulipia gharama za pengo la mahitaji ya lazima. Miongoni mwao ni Robel, mkimbizi kutoka Eritrea.
Nilikuwa nafanya kazi kama kibarua wa siku, lakini sasa ni vigumu kwa sababu ya korona. Nimeshindwa kupata kazi kwa mwezi mzima uliopita. Tuna wagonjwa na hatuwezi kulipa kodi ya pango, na kama una simu na unatembea mitaani ni tishio.
Msaada huu uliogawanywa na UNHCR umekusanywa kwa ushirikiano na serikali na wadau wengine wa misaada, shirika la LibAid na kamati ya kimataifa ya uokozi IRC.
Punde ni mashinani ambapo Michelle, dereva wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, anaelezea anavyojikinga na COVID-19. Baki nasi.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni ANOLD KAYANDA, tunasonga mbele. Mpango wa shirika la kimataifa la nishati ya atomic IAEA wa kusaidia kutokomeza ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19 umepata msukumo mpya baada ya kampuni ya Kijapani ya kutengeneza dawa Takeda kuchangia zaidi ya dola milioni 4.7. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Fedha hizo kutoka kampuni hiyo ambayo ni moja kampuni kubwa za kutengeneza dawa duniani zitawezesha IAEA kuongeza msaada wake wa dharura kwa nchi wanachama ambazo zinahitaji mbinu za haraka na za kisasa za kudhibiti virusi hivyo ambavyo hadi sasa vimesababisha vifo vya zaidi ya watu 300,000 ulimwenguni kote. Mapema mwezi Machi mwaka huu, IAEA ilitangaza kupatia nchi zitakazoomba msaada mashine salama za kuchunguza virusi vya korona sambamba na ushauri wa kitaalamu na mwongozo wa kiufundi. Hadi sasa mataifa 119 yameshawasilisha maombi yao IAEA yakitaka kutumia teknolojia ya nyuklia ambayo ni ya uhakika zaidi katika kutoa majibu ndani ya saa chache kuhusu virusi vya COVID-19. Mataifa 16 kati ya hayo tayari yamepokea mashine, vifaa vya kujikinga na vifaa vya maabara, na mataifa hayo ni pamoja na Morocco, Bosnia na Herzegovina, Burkina Faso, Iran, Latvia, Lebanon, Malaysia, Nigeria, Peru, Senegal, Thailand na Togo. IAEA inasema kuwa mataifa mengine yatapokea misaada aina hiyo katika siku na wiki chache zijazo. Mkurugenzi mkuu wa IAEA Rafael Mariano Grossi amesema mchango wa Takeda utawezesha IAEA kuongeza kasi ya kusaidia dunia kukabili janga la COVID-19 na kupeleka vifaa vingi zaidi vya uchunguzi kwa nchi ambazo zinahitaji, na kwamba
I thank Takeda
Nashukuru Takeda kwa mchango wao wa kipekee kwa IAEA.
to the IAEA.
Kwa mchango huu tutaweza kuendeleza kazi yetu ya kusaidia nchi wanachama kukabili na kutokomeza virusi vya korona.
Thanks to it, we will be able to continue our work helping our member states defeat coronavirus.
ameongeza kuwa mchango huo unaongezea kwenye bajeti ya ziada ya dola zaidi ya milioni 23 ambazo tayari mataifa 23 wanachama wa shirika hilo yameshaahidi kwa ajili ya kusaidia IAEA kukabili COVID-19. Bwana Grossi amesisitiza kuwa ana imani kuwa pamoja wataweza kukabili janga la korona. Mradi huu wa sasa Ni mradi mkubwa zaidi wa ushirikiano wa IAEA kwa kiwango cha fedha na idadi ya wanufaika tangu shirika hilo lianzishwa mwaka 1956.
Na sasa ni mashinani, tunakwenda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuungana na Michelle, mfanyakazi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, akieleza jinsi anavyojikinga na maambukizi ya virusi vya korona.
Je suis chauffeur à l'UNICEF Kinshasa, ça fait 8 ans.
Nimekuwa dereva wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF hapa Kinshasa kwa miaka 8. Kwa sasa katika eneo la Kinshasa kuna hospitali pamoja na programu iliyoongezewa wigo ya utoaji chanjo DRC. Kuna vitu ambavyo tunasafirisha, dawa, vifaa vya matibabu vinavyohitajika wakati huu ili kukabiliana na COVID-19. Kuna utaratibu kabla ya kuingia kwenye gari. Kwanza lazima uvae barakoa yako. Kuna dawa maalum kwenye kila gari ya kutakasa mikono. Kwa hivyo madereva wanahakikisha ya kwamba abiria anapoingia au kutoka kwenye gari anaweza kutakasa mikono. Na idadi ya watu imepunguzwa ili kuepusha kukaribiana. Katika kila gari, abiria wanapaswa kukaa umbali angalau wa mita 1 ili kuheshimu kanuni ya kuepuka ugonjwa huu.
Pour respecter aussi les protocoles par rapport à cette pandémie.
Shukrani sana Michelle kutoka UNICEF. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe ama jiunge kwenye UNNews YouTube channel yetu habari za UN. Na kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda na mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni ANOLD KAYANDA, ninakutakia wakati mwema. Kwa heri.